Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya klabu kubwa ambayo kwa sasa inafanya vizuri kwa ukanda wa Afrika Mashariki na kwa bara la Afrika ni klabu ya soka ya Simba, ambapo tunaweza kushuhudia klabu ya soka Simba kwa mafanikio ambayo ameweza kuyapata kwa sasa. Tunashuhudia klabu hiyo imeweza kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kishindo. Lakini ukiachana hiyo basi, Simba Sports Club kwa sasa ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinaimbwa sana katika ubora mzuri Afrika Mashariki, bila kusahau ukanda wa Afrika. Na sasa kila timu ambayo inacheza na Simba inahofia kwa sababu safu ya ushambuliaji kwa sasa inatisha, na safu ya mabeki vile vile na golikipa ni nzuri, bila kusahau viungo. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji ameweza kuiunda timu hiyo na kuisaidia timu hiyo kufanya vizuri na kuwa tishio barani Afrika. Sasa kuelekea mwishoni mwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mwishoni mwa ligi ile ya mabingwa barani Afrika, Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao mwalimu Didier Gomes Da Rosa tayari ameshaonyeshea milango ya kuondoka katika klabu ya soka ya Simba, aidha wengine kwa kuvunjiwa mikataba, bila kusahau wengine kuuzwa na wengine kutolewa kwa mkopo, na wengine tutashuhudia wataachwa katika kikosi cha Simba Sports Club kutokana na viwango vyao ambavyo havijamridhisha mwalimu Didier Gomes Da Rosa. Kwa haraka haraka tokea mwalimu ama kocha Didier Gomes Da Rosa atue katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, tayari tushaishuhudia first 11 yake, ambapo kikosi cha kwanza cha mwalimu huyu kinaongozwa na Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Joash Onyango, Pascal Wawa, huku safu ya viungo ikiongozwa na Jonas Mkude, Tadeo Lwanga, Mzamiru Yasin, na safu ya mbele kwa wale tunao mwalimu anamtumia sana Chris Kope Mushimba Mugalu, Meddie Kagere. Lakini katika viungo washambuliaji hapo namuona anamtumia Lali Bwalya, Clatous Chama, Bernard Morrison, bila kumsahau Luis Jose Miquissone. Kwa upande mwingine tunaona anamtumia sana mchezaji mwingine, husi mwingine ni Bernard Morrison. Kwa hiyo kwa upande mwingine tumeona wachezaji wengine hawajapata nafasi ya kucheza sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na ukiangalia wachezaji wa Simba Sports Club wengi wana hadhi na wanastahili kuwepo sehemu ya kikosi cha kwanza, lakini kutokana na ushindani wa namba basi wachezaji hao mwishoni mwa msimu tutashuhudia wakiondoka, na tayari kuna baadhi ya taarifa zimeshaanza kutrendi, baadhi ya wachezaji hao wameshaanza kutafuta timu na wengine tayari wameshaanza kuvunjiwa mikataba. Tutashuhudia mwishoni mwa msimu huu wakiondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Simba wenyewe mwishoni mwa msimu huu watafanya usajili ili kuendeleza ubabe wao katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu unaofuatia na ligi kuu Tanzania Bara. Tukianza mchezaji wa kwanza tayari ambaye ameshaondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa kuvunjiwa mkataba ni mchezaji Junior Lokosa, ambapo Junior Lokosa huyu ni raia wa Nigeria na aliweza kusajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mpaka sasa tunavyoongea, Simba imeshacheza michezo 6 ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yeye tayari ameshaondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na inavyosemekana yupo nchini South Africa. Kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinamtaka Junior Lokosa, bila kusahau akitoka hapo ataelekea Norway kwa ajili ya majaribio, na Simba tayari wamesha terminate contract yake, yani wameshavunja mkataba na mchezaji huyo Junior Lokosa. Lakini ukiachana na Junior Lokosa, mchezaji mwingine ni beki kutokea Zimbabwe Peter Mdua, ambapo Peter Mdua ni miongoni mwa mabeki ambao walisajiliwa katika dirisha dogo la usajili akitokea Highlander ya Zimbabwe na alikuja Simba kwa mkopo kwa ajili ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Naye ni miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa tunavyoongea tayari yeye mwenyewe ameshaondoka katika kikosi cha Simba Sports Club kutokana na Simba wameweza kuterminate mkataba wake, wameweza kuvunja naye mkataba. Na kwa upande mwingine mchezaji huyo hakucheza mechi hata moja ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba kwa sasa wachezaji wawili Junior Lokosa pamoja na Peter Mdua tayari wameshaondoka katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini ukiachana hiyo, mchezaji mwingine ambaye mwalimu Didier Gomes Da Rosa amesema mwishoni mwa msimu hatakuwa na mpango naye ni Ibrahim Ajibu Migombe, ambapo Ibrahim Ajibu Migombe ni mmoja wa wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kucheza sana katika kikosi cha Didier Gomes Da Rosa, na tayari mchezaji huyu raia wa Tanzania ameshaanza kutafuta chaka, yani ameshaanza kutafuta sehemu ya kucheza soka la kulipwa, na kwa mujibu wa Ibrahim Ajibu kwa sasa anataka aende akazione changamoto za nje ya nchi. Kwa hiyo huenda tukamshuhudia mwishoni mwa msimu huu akitimkia barani Afrika ama Ulaya. Huyo si mwingine ni Ibrahim Ajibu ambaye mwalimu amesema hana mpango wa kumtumia. Na mchezaji mwingine Ambaye tutamshuhudia akiondoka mwishoni mwa msimu ni Gadiel Michael Mbaga, ambapo mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu, na tayari Gadiel Michael Mbaga tulishuhudia aliweza kuomba nafasi ya kurudi Azam, lakini kupitia kwa George Lwandamina, kocha wa Azam, aliweza kuthibitisha na kusema kwamba hamuhitaji beki huyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka katika kikosi cha Simba Sports Club na mwalimu hajaridhishwa na kiwango chake. Na inavyosemekana Nickson Kibabage, raia wa Tanzania ambaye kwa sasa yupo Morocco, ndiye atakayekuwa mrisi wa Gadiel Michael Mbaga. Lakini ukiachana na Gadiel Michael Mbaga anayecheza fullback namba 3, lakini mchezaji mwingine ambaye ataondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Francis Nyambura Kahata. Ifahamike Francis Nyambura Kahata ni mmoja wa wachezaji ambao walisajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi akitokea Kenya, na ni miongoni mwa wachezaji ambao katika dirisha dogo la usajili ashaiomba Simba imvunjie mkataba ili aweze kuondoka, lakini Simba wakamwambia hapana kijana, baki, utacheza ligi ya mabingwa barani Afrika na katika ligi kuu Tanzania bara hautocheza. Nyambura kimwangani ni mchezaji ambaye ni mzuri na kila timu ambayo atakwenda basi huenda akaanza katika first 11, lakini kutokana na changamoto ya Simba Sports Club, mchezaji huyu katika dirisha kubwa la usajili huenda tukamshuhudia mchezaji huyu akiondoka, kwa sababu kwa upande wake yeye anatamani kuitwa national team ya Kenya, lakini kwa sasa hapati nafasi kwa sababu hachezi sana mechi nyingi. Kwa hiyo Francis Nyambura Kamata ni miongoni mwa wachezaji ambao katika dirisha kubwa la usajili ataondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine nje ya Tanzania ama hapa hapa ndani ya Tanzania, lakini katika vilabu ambavyo imeonyesha nia ya kumchukua Kahata ni Azam, nao ni miongoni mwa timu ambayo imeonyesha nia ya kutaka kumchukua Francis Nyambura Kahata. Lakini ukiachana na issue hiyo, mchezaji ambaye watatolewa kwa mkopo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, huyu si mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Miraji Asman Sheva Madenge. Ifahamike mchezaji huyu tunaona tokea ujio wa kocha Didier Gomes Da Rosa hajapata nafasi ya kucheza sana, na ni miongoni mwa wachezaji ambao watatolewa kwa mkopo mwishoni mwa msimu huu, na tayari Simba wameshaanza kuandaa mchakato wa kumtoa mchezaji huyu kwa sababu ni mchezaji ambaye Simba wanaona mbeleni huko huenda akafaa kuitumikia tena klabu ya soka ya Simba. Ukiachana na Miraji Asman Sheva Madenge, raia wa Tanzania, mchezaji mwingine ambaye atatolewa kwa mkopo mwishoni mwa msimu ni Saidi Hamisi Ndemla, ambapo ifahamike tokea ujio wa kocha Didier Gomes Da Rosa, Saidi Hamisi Ndemla hajapata nafasi ya kucheza sana, na tokea ujio wa Tadeo Lwanga basi ndio umemfanya mchezaji huyu asionekane kabisa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Saidi Hamisi Ndemla ni miongoni mwa wachezaji ambao watatolewa kwa mkopo mwishoni mwa msimu, ambapo siku ya leo tumeweza kuletea listi ya wachezaji saba tukianzia Gadiel Michael, Ibrahim Ajibu, mchezaji wa tatu ni Miraji Asmani, wa nne ni Francis Kahata, tano ni Saidi Hamisi Ndemla, sita ni Peter Mdua, saba ni Junior Lokosa. Wachezaji hao tayari wapo katika rada za kutolewa kwa mikopo, wengine tayari wameshaondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na bado Simba wataendelea kufanya mchujo mwishoni mwa msimu kwa sababu Simba watafanya usajili mkubwa, usajili ambao utaisaidia klabu hiyo kufanya vizuri zaidi katika misimu inayokuja. Tunaona Simba kwa sasa wamezamiria kuitangaza na kujibrandi kimataifa zaidi. Dondosha maoni yako katika listi hiyo, ni mchezaji gani ambaye anastahili kubaki katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.